Ebana, imekuwa siku mbaya kwa msanii wa Bongo Flava almaarufu kama Diamond Platnumz kuondolewa kwa akaunti yake ya YouTube. Hii imetokea baada ya siku chache tu ambapo ilifahamika kwamba kuna haka ambaye alikuwa ameweza kuihaki akaunti ya Diamond Platnumz siku za nyuma, lakini na IT wa Diamond aliweza kulithibitisha hilo kwa kueleza kile kilichotokea. Baada ya muda mfupi ile akaunti ilirejeshwa, ilirudi na ikawa upande mzuri kwake Diamond Platnumz. Lakini kwa taarifa ambazo zimetufikia tena, taarifa mbaya kuhusiana na akaunti ya msanii Diamond Platnumz, tayari YouTube wameiondoa kabisa katika mtandao wa YouTube. Ina maana ukisearch sasa hivi Diamond Platnumz huwezi kukuta chochote, akaunti yake haipo. Hii imetokea tu ni baada ya mtandao wa YouTube kutokukubaliana na maudhui ambayo yalikuwa yamepostiwa kipindi cha nyuma. Yule aka ambaye alikuwa amehaki ile akaunti aliweza kustream live na alistream maudhui ambayo hayakubaliani na mtandao wa YouTube, tunaita YouTube Community Guideline, ni kinyume kabisa na matakwa ya YouTube. Hivyo okay, hicho ndo kilichotokea kwa upande wa akaunti ya Diamond Platnumz. Kuendelea kupata taarifa hizi hapa, sisi tutakusogezea kila kinachojiri, lakini pia tuliangalia katika upande wa Diamond mwenyewe ameweza kuzungumza nini na amesema nini baada ya akaunti yake kuondolewa katika mtandao wa YouTube. Lakini mpaka sasa hivi Diamond hajaongea chochote na wala kwenye ukurasa wake wa Instagram hajaposti chochote. Hii kazi nafikiri itakuwa inamuhusu sana Kim ambaye ndo IT wa Diamond Platnumz. Wao ndo watakuwa wanashughulikia na sisi tutawapa taarifa. Endelea kuwa karibu na 6tv Kibabe. Mimi naitwa Noah Patrick at the big presenter in TZ. We sign out. Yemen.